Ni kundi la wafanyabiashara wadogo wadogo. Yaani nikimwona mtu anafanya biashara ndogo ndogo, natamani niweke nguvu anyanyuke, kwa sababu shukurani yake naijua mimi. Lakini kundi la pili nalolipenda na nalitetea sana ni watu ambao wanalinda ulinzi na usalama hapa katika mji wetu. Hao pamoja na vitu vyote vinavyotokea, lakini jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana katika mji wetu, na ndio maana tuna amani, tuna ulinzi na usalama. Na nataka niwaambieni, jeshi la polisi, mkienda kupiga kura, kama mtaruhusiwa, nendeni mkadumkize kwa Baba Levo, kwa sababu ni mimi ndo ambaye nitaenda kuwatetea askari. Sio lazima askari akae kwenye nyumba ya chuma. Inawezekana mume wake ni askari, lakini mke sio askari. Kwa nini mke aishi kijeshi? Mtoto wake sio askari, kwa nini umweke kwenye nyumba ya chuma? Nimetembea nchi nyingi sana, nimeona namna ambavyo askari wanatoka kwenye apartment, wanaendesha magari yao, wanaenda kwa ofisini kwao, wanaingia jeshini na wanapambana. Nimeenda Marekani, nimeona hivyo. Kuna nchi inapigana vita kama Marekani, kila siku ni vurugu, wanapiga huku wanapiga huku, lakini askari wao wako vizuri, wanaenjoy. Nitawateteeni, lakini na nyie mnisaidie, bodaboda na bajaji muwaache watembee kama wafalme. Mkiwanyanyasa watu wa jimbo langu la Kigoma mjini, tawaacha humo humo kwenye nyumba za chuma. Lakini kundi lingine ni walimu. Walimu, mimi nazijua tabu ambazo walimu wanapitia. Tabu anapitia mwalimu, tabu anapitia mwanafunzi. Shule hakuna madawati, shule hakuna baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye elimu ya mtoto. Walimu jinsi ambavyo wanahangaika na watoto wetu. Mfano najitoleaga mimi, namna ambavyo nilikuwa nawasumbua walimu shule ya msingi Katubuka, lakini walikuwa wanayumba na mimi kuhakikisha basi hata we baba ufike hata la saba, manake huko mwisho ukitaka kugombea vitu utakwama. Walimu kama mko hapa, mkipata nafasi ya kupiga kura, nidumkizieni kura nikatetee maslahi yenu. Haiwezekani kazi ya ualimu iwe ndo chimbo la watu kuwa masikini. Yaani mtu akiwa mwalimu, utajiri wake ni kufuga ng'ombe na kuku na kuuza ice cream. Haiwezekani. Lazima tutengeneze mazingira mazuri ya walimu ambao wanawasaidia watoto wetu, wanakuwa na elimu nzuri, baadaye wanaweza kwenda kujiajiri wenyewe au kwenda kupata ajira. Nitaenda kuwasemea walimu, kwanza kamshahara, lakini pili, mpate nafasi, muwe mnapata nafasi ya kufanya biashara zingine wakati mnafundisha. Na ili muweze kufanya biashara zingine, lazima tutengeneze mifumo mizuri ya nyie kuweza kupata pesa. Wanafunzi kwenye jimbo la Kigoma mjini, itakuwa ni laana mwanafunzi kukaa chini, laana. Tutahakikisha kila shule kuna madawati ya kutosha kuwafanya wanafunzi wakae wasome wakiwa wana relax. Kama kuna mwanafunzi humu, nenda kamwambie baba yako, nenda kamwambie mama yako, mchague Baba Levo atuletee madawati shule. Ukichagua huyo dalali mwingine, huwa anakimbia miaka 4, anakuja mwaka wa mwisho. Ndio kazi ya dalali anaoifanya. Nawapenda sana watu wa Kigoma mjini. Nawapenda sana watu wa Kigoma mjini. Naomba mnishike mkono tuvuke pamoja kwenye hili. Na ushuhuda huu nautoa leo hii kwa mara ya kwanza. Naomba nimtambulishe kwenu, muwe mnamjua hata mke wangu. Mwisho wa siku nikivivuruga na yeye.
Mke wangu tumehangaika naye sana, zaidi ya miaka 9 tunahangaika huku na huku kutafuta maisha. Kwao ni Ujiji, ni Manyema. Niliamua nioe nyumbani ili tukivurugana turudi hapa hapa wazee wasuluhishi. Mke wangu wasalimie kwa uchache, niko kazini, mume wako hapa. Hapa ndo tunatafuta kura. Bila hawa hatutoboi.
CCM oye! Mama Samia mitano tena! Baba Levo oye! Madiwani oye! Nashukuru sana na Kigoma mmejitokeza kwa wingi sana. Tuna furaha sana kuona hapa.